Mwanamke hakuja siku hiyo tena, hakuja. Mimi nikatoka zangu nikaenda kuangalia zangu movie. Nikaenda kuangalia movie. Huyo cha nimeenda kuangalia. Siku hiyo nikachelewa chelewa kutoka hivi, kutoka kule bandani kama saa 7 ndo nikatoka. Natembea zangu mdogo mdogo, napiga, sinajua najiamini, hamna kunifanya chochote. Mdogo mdogo napiga zangu miluzi natembea. Ghafla sasa nyuma naona nasikia kama sauti za watu, miguu hivi inatembea. Mimi ikabidi nikageuka nyuma, kugeuka nyuma sijaona mtu. Nikanatembea tembea tembea. Ghafla naona kwa sababu sehemu nilikuwa napita kulikuwa yani ni usiku, kwa kuna nyumba nyumba sana. Wale vijana wakatokea kama wale wale saba. Mimi ikabidi nianze kukimbia. Waje wakawa wananikimbiza wananikimbiza. Yaani ni kitendo cha ghafla nilipofika mbele niliona nimebadilika. Yaani nimebadilika na tisha. Wale vijana wakaogopa. Yaani wenyewe ndio wakaanza kukimbia, kukimbia, walikimbia sana.
Yaani wewe kipindi wale wanakukimbiza, ulipofika mbele ukawabadilikia, ukasimama sasa kuwabadilikia,
Yeah. Yeah. Nikasimama, yani sielewi, yani sielewi kwa nini itokea. Yani sijui, yani ni nguvu za yule mwanamke. Na hisi tu itakuwa ni nguvu za yule mwanamke.
alikuingia
Yeah, nikageuka. Kugeuka hivi, I see. Yani wenyewe nilikuwa natisha, wenyewe walishindwa kunifuata, wakaamua kukimbia. Kila mtu alikimbilia njia yake. Mimi nikatoka pale hadi nafika nyumbani naona sijielewi elewi, naona imekuja kwaje mpaka imetokea hivi. Yule mwanamke nilifika akaniambia kuna kitu kimekutokea. Kesho yake ambapo ni yeye nilifika nikalala kesho yake kwa sababu ya kuja usiku ule. Akaniambia kitu kilikutokea, nikamwambia umejuaje? Akacheka sana. Akaambia mbona unacheka? Kwani wewe unajua kilitokea? Nikamuuliza, akaniambia wewe kulikuwa na hivi na hivi na hivi na kabisa vile vile. Nikamwambia ndio bwana kweli. Nikamwambia kwani wewe ndio ulichofanya vile ndio uliofanya yote yale? Akaniambia ni mimi ndio. Nikamshukuru kwa kweli. Kama kwa sababu wale vijana ni saba, mimi nisingeweza kuzuiana nao. Yaani nisingeweza kubishana nao, ni wengi. Hata kunipiga ungenifanya vitu vibaya, nisingeweza kubishana nao kwa sababu walikuwa wengi. Yaani nikamshukuru. Tukapiga piga story. Sasa wale vijana wakaenda kumwambia yule mama, bwana yule mtu sio mtu wa kawaida. Yule mama mwenyewe, yule mama kwanza alishangaa. Sasa sio mtu wa kawaida, kati yule kijana anafanya kazi tu hizi ngumu ngumu. Ya sio mtu wa kawaida, akamwambia yule mtu ni jini. Yaani wanasema kwamba mimi ni jini.
wewe hapo.
Walikuwa wanazidi kuniuzi kutokana na matukio yanayotokea. Wengine wakaanza kuniogopa, wengine watoto sasa ndio walikuwa na mchawi, mchawi. Mimi kile kitu kiliniuma. Sasa ikafika hatua sasa mimi mtu yaani ukiniuzi tu naenda kumba, yani mwanamke mwenyewe alikuwa yani alishaniambia mtu akikuuzi tu wewe sema tumfanye nini. Kwa hiyo mimi nikaamua ni kuua, kuua, kuua. Yaani kanaua tu nikisha mtu akiniuzi au sasa matukio kadri ya siku yani kadri yalivyokuwa yanatokea nao sasa akawa wananiogopa hata kuniita, yani hata kuniita kisha niona tu mtu anageuza njia. Hata kisha niona tu anageuza njia. Sasa mimi kitu kiliniuma. Sasa
Au matukio ya kuua ulikuwa unayafanya wewe mwenyewe physically, unaenda unamtokea mtu unamfanyia matukio kwa uwezo ambao amekupatia au kwa uwezo wako wa kawaida mwenyewe wa kibinadamu, unamdhuru labda na kitu chochote, au yeye ndio alikuwa akienda kuwashughulikia?
hamna yeye, yani yeye mwenyewe alikuwa ananipa uwezo. Yaani yeye mwenyewe, yani tuseme kwamba tulikuwa tunaenda wote kwa sababu mimi nilikuwa yani nguvu za ajabu zinanishika. Kwa hiyo nikienda tu yani nikifanya chochote naua. Naweza nikafika nikamjia nikafika nikamnyonga tu. Nakuwa na nguvu yani kwamba kunizuia mtu huwezi. Naua, naua. Sasa mimi kile kitu bwana nilivumilia lakini nikaona sasa hivi yani imezidi. Sasa mimi nikataka kuachana na yule mwanamke. Sasa na ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Mpaka kuna rafiki yangu mmoja nikamtafuta, nikamuelezea.
Ulitaka kuachana naye kwa sababu zipi? Yaani ulikuwa tayari umeshamchoka ama vitendo ambavyo ulikuwa unavifanya, kuna wakati akili za kibinadamu zinakujia ukaona hichi kitendo sicho kizuri, ndo ukaamua kufanya hivyo, ama ilikuwaje?
Yaani kama hivyo, yani akili za kibinadamu, unajua si binadamu watu tumeumbwa na huruma. Mimi sasa ikana leo inaniuma, nasema vitu nilivyofanya hivi, hivi kweli kabisa hivi. Nikasema hapana. Je, niachane na mwanamke. Japo ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu yeye mwenyewe sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kuachana achana from nowhere tu muachane bwana, tuachane kama na binadamu zio ni ngumu. Nikaja nikamtafuta rafiki yangu mmoja. Nikamuelezea, akaniambia sikia, nitakupeleka kwa mganga fulani. Anapatikana huko Chanika. Mimi nikakubali, nikatoka. Siku tukapanga, sikumwambia mwanamke. Tukapanga mimi na mshikaji wangu tukatoka mimi na yeye mpaka kwa mganga. Mganga nikafika nikamuelezea shida, akasema hii zoezi gumu, kazi ngumu, ila nitajitahidi. Akanikubalia. Kwa kweli nilimshukuru kutokana mimi ndio nilikuwa nahitaji msaada, nikamkubalia. Akanigea, pale pale akaniambia nilete kuku mwekundu kutokana nikopo na hela. So sikutaka tena eti tukae siku nyingine nitakuja. Akaagizwa kuku mwekundu pale pale. Akaja na yule bibi mwenyewe akamchinja yule kuku. Akamchinja, damu yake akaitia kwenye kama kifuu fulani hivi. Afu ile kuku akachemshwa, akachemshwa, akachemshwa vizuri. Akaniambia sasa sikia, muone huyo kuku, nenda chooni.
Kachukua kila kipande kimoja, kula afu tupia nyama. Alivyonipa hizo dawa akaniambia kwamba nichukue kipande kimoja cha nyama niende chooni kwake mwenyewe, nikile ning'ate nyama afu niitupe katika shimo lake. Mi kweli nikatoka nikaenda hapa nikafanya kama alivyoniagiza.
Yaani unakula alafu kipande chengine unatema.
Natema, natafuna. Na yani na mega natafuna natafuna afu natema ile nyama mle ndani katika shimo la choo, simezi.
Ah, umezi moja kwa moja.
Kweli bwana nikafanya kama vile alivyoniagiza. Sasa baadaye binti yake mwenyewe yule mganga, yeye mwenyewe binti yake anaenda uani ambapo ni chooni. Sasa kuingia kutoka, ghafla nguvu zikamuisha, nguvu zikamuisha yule mdada chini. Yule bibi akashangaa, imetokea nini hivi, mbona hivi? Mimi bwana, mimi kitu kilinitisha sana. Yaani kilinitisha ile tukio. Ikabidi mimi niage, nikamwambia bwana bibi, naomba mimi niende na ule nakapo nipo na rafiki yangu. Bibi akaturuhusu kweli, tukaondoka. Hapo nimemwacha yule mtoto kazulika, mimi nikaondoka. Usiku nimelala nikawa naota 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 kwamba yule mama yule mke wangu mimi ambaye ni jini kaenda namchapa sana yule bibi, namchapa sana namchapa sana. Asubuhi sasa nikawa nakaa na mashaka mashaka, nasema au kashajua kama mimi nimeenda kule. Kashajua kama mimi nilienda kwa mganga. Nikawa nakaa sasa nakuwa na maana, nakuwa na mawazo muda wote, nakuwa na mawazo, nakuwa na mawazo. Kweli bwana yule mdada yule jini akanifuata, alinifuata kwa hasira, alikuja na sura ya kutisha sana. Anifuata kwa hasira, mimi niliogopa, nilistuka. Nikaanza kujitetea, vipi nimefanya nini? Akaniambia, kwa hiyo hujui ulichokifanya? Nani alikwambia uende kwa mganga? Pale nguvu ziliniisha. Nikawa namwambia nisamee, niliomba msamaha. Nikamwambia nisamee, nisamee. Akaniambia, yani mwenyewe aliniambia hamna kitu ambacho sikipendi kama kilichokifanya kwenda kwa mganga. Nikija kutokea tena unaenda kwa mganga, nitakachokufanya utajuta. Akapotea. Mimi ilinitisha sana, ilinitisha, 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 ilinitisha. Ikabidi sasa nitoke, nikasema je niende kwa rafiki yangu alonshauri kwamba niende kwa mganga. Nafika kule rafiki yangu nakuta anaumwa na yeye. Anaumwa ipo hoi, nikamwambia vipi? Ananiambia sielewi, nimeshikwa na ugonjwa wa ajabu. Naumwa, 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 sielewi kisa nini. Mimi nikajua kabisa moja kwa moja ni yule jini ndo kasababisha. Mimi nikabidi niwe mpole, nikabidi niwe mpole. Sasa ikafika hatua nikaona huyu nikiendelea naye sasa hapa mwenyewe atakuja kunidhuru hata mimi. Mimi nikafika hatua sasa nikataka niende kwa mashehe, imradi akaniombee dua. Nikatoka pale mwenyewe hakunishauri mtu yoyote. Nikaenda kwa mashehe, nikataja tatizo langu, nikataja tatizo langu. Kweli mashehe wakanisomea dua, akaniombea dua, akaniombea dua, akaniombea dua, akaniombea dua. Sawa pale nikafurahi mwenyewe, nikasema da kidogo hapa inaweza ka kidogo matatizo yakaisha. Nikatoka narudi nyumbani, namkuta ndani kakaa, ndani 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 kwangu namkuta. Ambapo funguo niko nayo mwenyewe. Kile kikanishangaza sana. Huyu kajaje humu? Yaani uoga ushaanza kuniingia, kaingiaje? Yaani najua kabisa huyu ni jini lakini nakuwa na uoga. Akaniambia hivi, akaniuliza nilikwambiaje kuhusu masuala hayo, kwenda kwa waganga, kwenda kwa mashehe, nilikwambiaje? Nikaomba msamaha, niliomba msamaha sana, nikapiga magoti. Kutokana na mwenyewe alikuwa ananipenda, hakutaka kunizuru. Akaniambia tu mimi nakupenda. Ndio maana sitaki kukuzuru. Vitu unavyofanya, hii nakwambia mara mwisho, vitu unavyofanya nitakuja yani kitakuja kutokea puani. Mimi nikatulia, nikaa na mawazo na mawazo. Hata jambo kazini sasa nikaacha kwenda. Nikaenda hata kazini kwenyewe nikaacha kwenda kwenye kazi zangu, nikaacha, nikaa muda tunakaa ndani na mawazo. Nakuwa nawaza mwanamke ataondoka ondoka vipi hapa, nawaza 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 nawaza. Sasa nikawa ni mtu wa kutapatapa. Sasa hii hatua alofikia nikasema ngoja je niende kwa pastor mchungaji ambao naona sana mapasta wanaombeaga sana watu. Nikasema je niende. Nikaenda kule nikamuelezea kila kitu pastor mchungaji, nikamwelezea. Akaniambia kijana, usio na wasiwasi. Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mitihani katika dunia. Unaopitia yote ni mitihani. Kwa hiyo tutamuomba Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nikakubali. Pastor akaanza kufanya maombezi yake, akaniombea, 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 akaniombea. Akaniambia sasa hapo nenda, Mungu yupo pamoja na wewe na imani utakuwa salama. Nikatoka. Yaani hapo nilipotoka nikana imani kwamba yule mwanamke nitamkuta kashaondoka, hawezi kuja pale tena. Haikuwa hivyo nilivyotegemea. Kwa siku hiyo ndo nilimkuta ana sura ya kutisha ya ajabu, sura la ajabu. Nikataka yani hata nguvu ziliniisha, nikadondoka chini.
Alibadilika.
Alibadilika sana sana, yani zaidi ya sana.
Uzuri wote ukaisha.
Uzuri potea. Yani nikasema kumbe, yani kama mdu uhalisi yake upo hivi, aisee nilikuwa na yani nilikuwa nakaa. Na nikana sasa hapo nilivodondoka chini, akaniambia inuka. Nikainuka, nikawa nainuka lakini da, ananiambia nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Alinipiga sana. Yani fimbo hata ilitokea ni kwa sijui, alinipiga sana. Alinipiga, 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 alinipiga. Ai. I say, yani nilivimba, nilivimba.
Nikabidi tena nimwombe msamaha, nikamwambia ndugu yangu, nikamwambia tu nisamee mke wangu, nisamee. Sirudii tena, nisamee. Mimi hapa sirudii tena. Akaniambia ni last warning. Yaani hii ni last warning nakwambia. Ukija kurudia tena nitakachokufanya nitakuua. Aliniambia hivyo, nitakuua. Aisee, niliogopa sana, niliogopa sana. Ndo akaja kuniambia ukweli, akaniambia sikia, yani mimi solution ya mimi kuondoka hapa ni mimi mwenyewe kuamua. Sio kwamba eti ukienda kwa mganga, sio ukienda kwa nani, kwa shehe, sio kwa mchungaji eti mimi ndo nitakuwa siwezi kuja hapa. Mimi kuondoka hapa mimi mpaka siku nikiamua mwenyewe ndo nitaondoka.
Manake huyo jini alikuwa na nguvu kubwa tofauti na hata hao mashehe ambao walienda, waganga na hao wachungaji ambao walienda kwao.
Nguvu alikuwa yani ile alikuwa na nguvu za ajabu. Unajua mimi Mwenyezi Mungu kwa vile viumbe kavipa nguvu sana. Alikuwa na nguvu sana kiasi kwamba hata kuondoka alisema mimi kuondoka kwangu mimi ni kuamua mwenyewe. Sio kwamba eti ukienda kwa mganga eti kwa wachungaji eti mimi ndo nitaondoka. La hasha, hapana, siwezi nikaondoka. Mimi ikabidi nikubali, tukawa tunaishi hivyo hivyo. Sasa haya mapenzi yamepotea. Mimi nikawa na wasiwasi muda wote. Sasa yeye akanajitahidi kurudisha mapenzi, ananiambia usiwe, yani akawa ananifuata, usiwe na wasiwasi bwana, usiwe na wasiwasi. Mimi sikufanya chochote kibaya, mimi nakupenda. Sawa, najitahidi kuona, najitahidi kujifanya nina furaha, ila nakuwa naogopa, nasema huyu mtu mimi atanizuru siku yoyote tu, mimi atanizuru. Yaani nakuwa na wasiwasi. Kweli bwana, da. Tukaenda tukaenda tukaenda, maisha yakawa hivyo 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 mpaka yani ikafika hatua sasa siku mwenyewe, yani siku hiyo ndio nifurahi kwanza kuja akaniambia siku sio nyingi nitaondoka, nitakuacha peke yako. Nilifurahi sana, nikasema hey, sasa hapa yani hapa bora itokee hivi hivi, sababu mtu mwenyewe yani matukio ambayo yalikuwa yanatokea huko nyuma yanayafanya ya kutisha, yani nilikuwa natembea na kwa wasiwasi. Nasema mimi si mtoto, siku yote nitavamiwa, mimi nitapigwa, nitakufa, sababu unajua raia hasira zao. Nikasema nitavamiwa, mimi nitakufa. Mpaka ikafika hatua sasa yule mwanamke akakaa, da. Siku hiyo ndo akaja akaniaga, akaniita, akaniambia sikia, jambo hilo kwa nataka limetimia. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia leo naamua kuondoka. Da. Kusema kweli yani kwa jinsi nilivyokuwa nampenda, japokuwa yote yalotokea, lakini da, nitamani asiondoke. Ila nikasema ikanibidi tu aondoke kwa sababu vitu vinavyotokea, yani natamani ila sitaki, nataka ila sitaki, sitaki nataka. Natamani aondoke, sitamani aondoke. Da. Kweli bwana akaniaga pale, akaniaga. Da. Akaniambia nisindikize. Tukatoka mdogo mdogo tunatembea tunatembea tunatembea, tunapiga story, tunapiga story. Mpaka kafika hatua akasema kwa nini tunachelewa, kwa nini tusiondoke haraka haraka tu? Nikamwambia kwa namna gani? Akaniambia fumba macho. Akafumba, nikafumba macho, nakuja kustuka nipo baharini, nchi kavu tumekaa. Nikamwambia kutokana na jambo mimi mtu mwenyewe nishazoea kwamba ni jini, kwa kuniogopesha ile kusema tumeruka vipi? Kwa tukakaa tukapiga piga story, akaniambia akaniaga pale, akaanza anatembea mdogo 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 mpaka huyo kwenye maji.
Ilikuwa inazama kwenye maji.
Yaani hapo alikuwa anatembea kwenye maji juu, anatembea. Maji azami, lakini anatembea juu kama mimi ninavyotembea katika nchi kavu. Katembea katembea mpaka alipofika kati mbali kidogo na usawa nini wa nchi kavu. Akanigeukia akananiaga, namuona huyo akanadidimia chini, anadidimia chini mpaka hapo akapotea. Hapo ndo mimi hata mimi mwenyewe nguvu zenyewe zikani, yani nilikuwa na nguvu lakini zikapotea. Yaani nguvu zake zenyewe zikapotea hapo hapo. Nikatena najiona mtu wa kawaida, najiona mtu wa kawaida, sina nguvu, sina chochote. Hapo sasa ndo naanza kuishi maisha ya uoga, uoga, uoga. Nasema mtu ambaye nilikuwa namtegemea kidogo, ambaye ananipa uwezo mimi kutokuzulika, ashaondoka itakuwaje? Sasa mimi nikapiga hesabu nikaona mimi maisha ya mjini tena sitaki tena. Ndio nikaamua kuuza vitu vyangu, nikaamua bora nikimbilie kijijini. Ndio mpaka leo hii unaona mimi naishi huku. Yaani nikaamua kukimbilia huku, maisha ya mjini tena basi nikaacha kabisa, na vyombo wenyewe niliviuza, vitu vyangu vyote niliuza, kitanda nini, kama bora nije kuishi huku tu mashambani.
Pole sana kwanza.
Asante bwana.
Tamaa zote ambazo ulikuwa nazo za watoto wazuri na vitu kama hizo zote zikawa zimeisha, na una
Mimi nani kiufupi nawashauri watu tuache na tamaa tamaa. Unajua unaweza kukuta mtu na mwanamke umeoa, lakini unakuwa na tamaa ya kwa, unajua sisi bwana wanaume tumeumbwa na tamaa. Yaani nawashauri waache. Yaani mimi msukosuko ulionitokea aisee. Kwa mimi yani nimevumilia sana mengi, nimevumilia sana mengi. Yaani nawashauri vijana, yaani waache vitu kama hivyo. Nawashauri sana. Yaani mpaka leo hii mimi namshukuru Mungu sasa hivi nipo zangu naishi vizuri, nipo zangu salama kijijini huko nimekaa zangu.
wale wazee wa piskali nini, akiwa na mtoto yoyote yule mzuri labda amfahamu, anaanza tu kumletea mazoea, hajui huyu ni nani. Dunia sasa hivi imechafuka sana. Kuna vitu vingi vya ajabu, kuna watu wengi wa ajabu, mambo mengi yamekuwa ya kishirikina, ya kishetani, ya kijini. Hivyo kama ambavyo Tunajifunza kupitia stori za watu. Basi nafikiri kupitia stori hii pia, wewe kijana ambaye labda ulikuwa na tamaa ama unatamani kuishi na jini au kuwa na mahusiano na jini, basi nafikiri kuna point utakuwa umeipata kutoka kwa huyu kijana, kwa sababu maisha hayo yanakuwa sio ya furaha, maisha fulani hivi ambayo ni ya mateso, ya mashaka, ya hofu, muda wowote unaweza kupoteza uhai wako. Na kupitia stori ya huyu kijana hapa, bila shaka utakuwa umeenjoy pia, lakini pia utakuwa umejifunza kitu fulani. Na kwa yeyote ambaye ananitazama labda na atakuwa yuko na story, sio lazima story iwe ya jini, iwe ya uchawi, iwe ya utajiri, story yoyote ile ambayo uko nayo ambayo unahisi itakuwa na inafunza, inasisimua, ina mashiko, iwe ya mahusiano, iwe ya nini, iwe ya nini, ambayo ni story nzuri kiasi kwamba unafahamu story ambazo sisi tunafanya na kuna msisimko fulani hivi. Story yoyote kali nzuri, basi nicheki kupitia namba 0652 99 29 26 90, 0652 99 26 90. Hiyo namba iko WhatsApp pia, unaweza ukanicheki alafu ukaniambia story yako ni ipi, alafu tukaweza kukufuata popote pale ambako wewe upo, na tutaweza kupiga story, kushare idea, kushare na vitu vingi ambavyo wewe uko navyo, lakini pia kwa maoni na ushauri na vitu kama hizo unaweza ukanicheki kupitia hiyo namba hapo. Nitaja tena ni 0652 99 26 90. Mimi naitwa Shebby Alawi.